Ambazo zimetubeba sisi. Pasipo na kupoteza muda wetu, ningependa tu tufungue vitabu vyetu, Biblia zetu kwenye kitabu cha Malaki 3. Malaki 3. Tutaanza na sura ya kwanza. Msomaji atanisomea
Malaki 3:1. Biblia inasema, Mwenyezi Mungu wa majeshi asema, tazama, namtuma mjumbe wangu anitangulie kunitayarishia njia. Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake ghafla. Mjumbe mnayemtazamia kwa hamu kubwa atakuja na kutangaza agano lake.
Verse 2.
Lakini ni nani atakayestahimili siku hiyo itakapokuja? Ni nani atakayesimama kustahimili atakapotokea? Yeye ni kama moto mkali usafishao chuma, ni kama sabuni ya dodo.
Hivyo tu nifungulie kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22 12, 22:12.
Biblia inasema, sikiliza, asema Yesu, naja upesi pamoja na tuzo nitakalompa kila mmoja kufuatana na matendo yake. Mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, mwanzo na mwisho.
Amen. Mfalme Yesu, ninakushukuru, ninakupenda na ninakutukuza tena nikisema wastahili. Wewe ni mwaminifu kwa Israeli. Natazama siku ya leo, nataka kumega mkate pamoja na watu wako. Naomba Roho wa ufunuo tusaidie, tufundishe, tuonye. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba tukiamini. Amen. Mimi ni Alfa. Tazama naja upesi na kutakaswa. Tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoanza na kile kitabu cha Malaki 3, Biblia inasema kwamba tazama, ninamtuma mjumbe wangu. Angalieni, ninamtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake kwa ghafla. Na yule mjumbe wa agano mnayefurahia, angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakayestahimili siku za kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana na yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tu kusema kwamba nyakati ambazo tunaishi hizi ni zile nyakati ambazo ni za mwisho. Ningependa tu kukumbusha mtu wa Mungu kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu anarudi. Na yeye kukuja anakuja, anakuja kwa ghafla. Lakini jambo ambalo mimi ninaangalia sana kwenye hiki kifungu Anaanza na kusema kwamba natazama, ninamtuma mjumbe wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazama, ninamtuma mjumbe wangu. Na yule Yesu Kristo ambaye tunamtafuta analijia kanisa lake kwa ghafla. Ulimwengu, yeye hakufanya hilo jambo tu kwa usiri, bali alitangulia kutuma mjumbe. Na ndiyo saa hizi unapata tunaposimama watu wengi wanasema tu Jesus is coming. Ni ukweli Yesu anakuja, lakini kabla Yesu Kristo hajakuja kuchukua kanisa lake, ilikuwa kwamba lazima mjumbe angeweza kutumwa. Na yule mjumbe ambaye angetumwa ilikuwa ni kwa sababu ya kuandaa mioyo ya watu wa Mungu waishi maisha ambayo ni ya kutubu, waishi maisha ambayo ni ya utakatifu, wakaishi maisha ambayo ni ya kutengeneza njia zao pamoja na Mungu, ili kukuja kwake atakapokuja, kwa sababu yeye hatakuja kuchukua watu ambao si wake. Yesu anarudi na anakuja kuchukua watu ambao ni wake. Praise the name of the living God.
Amen.
Na watu ambao ni wa Yesu Kristo ni watu wa aina gani? Ni wale watu ambao walikubali kuingia kwa maagano pamoja na yeye. Ni wale watu ambao walikubali hiyo neema, waliokubali kuingia ndani ya neema. Na ndiyo sababu before Jesus Christ kukuja katika ulimwengu huu, Mungu alimtuma malaika ambaye ni Gabrieli ili akuje azungumze na Maria kwamba wewe ungeweza kupokea nini? Ungeweza kupokea mimba ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mambo hayo, wakati ambapo Maria alipata ujumbe huo, yeye akaweza kushangaa sana, kwa sababu ingekuwa namna gani? Na before hapo kuna mama ambaye alikuwa anaitwa Elizabeth. Elizabeth naye ametumiwa pia malaika akamwambia kwamba na wewe utaweza kupokea mimba. Na unajua huyu Elizabeth alikuwa amekaa miaka mingi pasipo na kupata mtoto. Na ni kwa nini malaika anamtokea anamwambia kwamba utaweza kupata mimba na utaweza kujifungua mtoto? Ni kwa sababu Mungu alikuwa na mpangilio wa kuweza kuokoa wanadamu. Na kwa sababu ya ule mpangilio ambao alikuwa nao, alijua kwamba Elizabeth atakapochukua mimba hii ataweza kujifungua mtoto ambaye ni kijana. Na maandiko yanasema kwamba na yule mtoto angepewa jina lake kuitwa nani? Yohana. Na Yohana, kazi ya Yohana Mtakatifu ilikuwa ni kwamba wakati ambapo Yohana ataweza kuja kuzaliwa, Yohana yeye angetangulia mbele za Yesu Kristo ili akaweze kuonya watu wa Mungu wakaweze kutubu. Yohana alikuwa ni nabii ambaye angeweza kusimama na kutangazia watu kukuja kwa Yesu Kristo. Na yule Yohana anawakilisha sasa wale makuhani wa Mungu na wale manabii ambao Mungu amewachagua katika siku hizi, ambao sasa wanatangaza injili ya Mungu, wakiambia watu wa Mungu kwamba ni vizuri tuweze kujipanga sawa sawa, ni kwa ajili ya kukuja kwake Yesu Kristo. Andiko Biblia inasema kwamba angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Ili ndio Yesu Kristo mwana wa Mungu aje kwenye maisha yako, ni lazima uwe umejiandaa ili ndio uweze kutembelewa na Yesu Kristo, ili ndio Yesu Kristo aweze kufanya makao ndani mwako. Ni lazima uwe, ndugu dada, umejiandaa vizuri. Ni lazima uwe umejiweka kwa maisha ya utakatifu, kwa maana Yesu Kristo ni mtakatifu na Yesu Kristo yeye ni Roho, na Roho Mtakatifu wa Bwana hawezi kukaa ndani mwako kama wewe umeendelea kuishi maisha ambayo ni ya uchafu.
Na ndiyo mara mingi tunaandaliwa kila wakati. Hata mahali ambapo tuko hapa, tuko hapa ni kwa sababu ya kuandaliwa mioyo yetu na mawazo yetu. Tuko hapa ni kwa sababu ya kutengenezwa, na tuko mahali hapa ili tumngoje Bwana kwa njia ya kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika nyakati hizi tunaona kwamba watu wengi, ni ukweli kwamba makanisani tunahubiri Injili. Watu wengi, ukweli ni kwamba tunatoa sadaka. Watu wengi, ni kweli kwamba tunawasaidia mayatima. Hiyo ni vizuri. Lakini tumejiandaa namna gani kumpokea Yesu Kristo? Tumejiandaa namna gani? Maisha yako wakati ulipomjua Yesu Kristo, wakati ambapo Yohana anapaza sauti, wakati ambapo yeye alikuwa anasema kwamba tengenezeni njia zenu, tubuni na mkanyoshe mapito yenu. Hawa watu waliweza kuchukulia namna gani? Si ati hawa watu hawakujua kwamba Yohana ni nabii, walijua kwamba yeye ni nabii. Na wengi wao hata waliweza, wale wa kugeuzwa waliweza kugeuzwa, wakakuja mpaka hata wakakuja wakatuba, wengine wakabatizwa. Lakini Biblia inasema kwamba ijapokuwa walikuja wengine wakabatizwa, tunaona kwamba kuna wale ambao walipingana na lile neno ambalo lilikuwa ni la Mungu, kwa sababu wakina Herode walikuwa pale na wao ni miongoni. Biblia inasema kwamba na hata Herode mwenyewe alijua kwamba Yohana alikuwa ni nabii wa Mungu. Lakini vile ukisoma kile kitabu cha Yohana na hata ukifuatilia kitabu cha Matendo, unapata kwamba Yohana mwenyewe aliweza kuuawa na wale ambao walikuwa wanajua kabisa kabisa ametoka kwa Mungu. Na ndio tunaona saa hizi katika siku hizi za mwisho, nyakati hizi za mwisho, tunapata kwamba kuna watumishi wa Mungu wazuri ambao Mungu ameinua katika kizazi hiki. Kuna wahubiri wazuri ambao Mungu ameinua katika kizazi hiki, na Mungu amewaweza kuandaa kama wajumbe wa nyakati hizi za mwisho. Na hawa wajumbe Mungu ameweza kuwaleta kwetu ili wao wakaweze kutufundisha neno la Mungu, ili Mungu aweze kuleta ufunuo kwetu kupitia wao. Lakini kwa sababu ya zile roho zilizotawala katika zile siku za Yohana Mbatizaji, bado hizo roho zimeinuka miongoni mwetu, na roho hizi zimeinuka miongoni mwetu kuanza kupigana na wale manabii ambao Mungu amewachagua na amewainua katika kizazi hiki. Na ndio unaona mara mingi watu wengi tumekaa makanisani miaka mingi, watu wengi tumekaa kwa dini miaka mingi, na hata wokovu wetu tumeokoka miaka mingi, lakini wokovu wetu ukakosa kuzaa matunda, tukakosa kutembelewa na baraka za Mungu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu zile roho zilizotenda kwa Mafarisayo na wale wafalme ambao walikuwa wakina Herode, hizo roho zimeanza kutenda kinyume na hata watumishi wa Mungu ambao Mungu amewachagua. Na ndio unaona sasa kukuja kanisani tunakuja, lakini tumekuwa na mgawanyiko. Sasa zimeanza kuwa kanisani. Ni kwa nini tunaruhusu mambo hayo yatendeke kanisani? Atakapokuja, atakaporudi, atatupata tumesimama namna gani? Na yeye alipokuja, alipochagua mitume, aliwaachia tu neno kwamba upendo, tukaweze kupendana. Na yeye alitupenda kwanza. Na ndio sababu unaona Mungu mwenyewe ametupenda kwanza, ndio anamtuma huyu mjumbe. Na kazi ya huyu mjumbe ni kukuja kutuandaa sisi, kututayarisha sisi. Halo, wacha tukubali kutayarishwa.
Tutakubali kufundishika na neno la Mungu, kwa sababu Mungu wetu habadiliki. Wapendwa, nyakati hizi za mwisho, Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo wa pili kuanzia 3:1 kuendelea, inasema namna gani? Hebu tusomee
Timotheo wa pili
Timothy, Second Timothy kuanzia Second Timothy 3
kuanzia penyewe.
kuanzia penyewe.
Biblia inasema, kumbuka kwamba katika siku za mwisho kutakuwa na nyakati za taabu. Watu watakuwa na ubinafsi, wenye tamaa ya fedha, wenye majivuno, wenye kujiona, wenye kumtukana Mungu, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukrani na waovu. Watatokea watu wasio na upendo moyoni, wasio na huruma, wachongezi, walafi na wakili. Watachukia chochote kilicho chema. Watakuwa wahaini, wagaidi na waliojaa kiburi. Watapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Kwa nje wataonekana kama watu wenye kumcha Mungu, lakini wataikana nguvu yake. Jiepushe kabisa na watu namna hiyo. Baadhi yao huenda katika nyumba za watu na huwateka wanawake dhaifu waliolemewa mizigo ya dhambi na ambao wanaongozwa na tamaa ya kila aina. Wanawake ambao wanajaribu daima kujifunza lakini hawawezi kuufikia ujuzi wa huo ukweli. Watu hao hupinga ukweli kama vile Yane na Yambre walivyompinga Musa.
Hapo tu, hapo tu. Lakini alafu verse 9 inasema lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyakati za mwisho, na mambo haya yote ambayo Biblia inatufundisha na venye nilisema tu nikasema kwamba na Mungu anapokusudia kufanya jambo ama Mungu anapokusudia kuleta hukumu, yeye hawezi kufanya jambo pasipo na kukujulisha. Na ndio unaona Biblia inasema kwamba lakini ufahamu neno hili. Mungu anataka tuwe na ufahamu. Mungu anatufahamisha ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Nyakati hizi ni nyakati za hatari. Na ndio unaona kuna wachungaji wazuri sana kuhubiri Injili, kuna waimbaji wazuri sana, kuna waombezi ambao ni wazuri, lakini angalia verse 5, wenye mfano wa utawaa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Kumbuka katika kile kitabu cha Malaki anasema kwamba anakuja na anakuja kwa mfano wa moto, na tena atakuja kwa mfano wa yule mtu mwenye anafua nguo. So it means that kukuja kwa Yesu Kristo anaporudi, yeye anakuja kuchukua kisicho na dosari, kisicho na dosari. Na ndio mafundisho haya, ama ndio sababu ametuma mjumbe wake wa agano akaweze kukufundisha tu neno hili, akaweze kukufahamisha neno hili kwamba mtu wa Mungu tuwe na ufahamu kwa wokovu wetu, tuwe na ufahamu kwa wokovu wetu, na tufahamu ni Mungu yupi ambaye tunamtumikia, na tufahamu amri za Mungu na sheria zake, na tuenende kama walio wa Yesu Kristo, kwa maana Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo yeye ni nuru, na kama Yesu ni nuru, amependezwa na nuru, na kuanzia mwanzo amegawanisha giza na nuru. Na ndiyo sababu ujumbe huu na ufahamu huu ametuletea ili sisi wenyewe tufanye uamuzi wa kuingia katika nuru, tufanye uamuzi wa kujitakasa, tufanye uamuzi wa kusimama imara, ili atakapokuja apate kama tumeshajiandaa. Na kwa maana wale watu ambao wamezoea mambo ya kupingana pingana, wale watu ambao wamekuwa na tu sababu tu sababu, Yaani wewe unajua kweli kweli amri za Mungu na sheria za Mungu ni hivi. Unajua kwamba maisha ya Yesu Kristo na malengo ya Yesu Kristo ndani ya maisha yetu na mapenzi yake ni hivi na hivi, lakini bado unamkana Yesu Kristo kwa sababu ya matendo yako. Wewe unaanza kuangalia wale watu ambao wamepotea. Ndugu yangu, hautaenda mbali. Dada yangu, hautaenda mbali. Hili kanisa ni kama kwa matatu. Hapa penye tuko ni kama kwa matatu. Ukienda kwa kituo cha matatu, unapatanga matatu ikisimama, wakianza kusema Athi River, Athi River, Athi River. Unapata watu wote wanakuja wanaingia kwa matatu. Wewe utafikiria wote wanaenda Athi River, lakini kuna wale wenye watashuka sijui, kuna wenye watashuka hapa, kuna wale wenye wataenda washuke Devi, kuna wenye watashuka. So utapata kwamba hata wakati mwingine gari itafika pale Athi River mwisho wake maybe kuna mmoja ama wawili, ama hata pengine hakuna. Bwana Yesu asifiwe. So wewe uko upande gani? Na safari yako unayosafiri, unasafiri ukienda wapi? Nyakati hizi za mwisho, huyu Mungu unayemtumikia ni Mungu yupi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyakati hizi ni za mwisho. Basi pale verse 6 inasema, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikiria ujuzi wa kweli. Na hao pia ni walimu, wamejifunza na bado na wao pia ni walimu, lakini hawakujifunza na kuchukua ule ujuzi ulio wa kweli. So it means that hata kama ni kuomba kwa ndimi, nao pia wangeweza kuomba kwa ndimi vizuri. Hata kama ni sadaka, wao wangetoa mingi zaidi, lakini ndani yao ama matunda yao ambayo iko ndani mwao ni matunda ambayo imeoza, ni matunda ambayo haina ladha. Na ndio unapata watu wako kanisani lakini behaviors zao. Jana nikitoka hapa nilikutana na marafiki zangu wa kule nyumbani, na tuliposhuka tu pale Athi River nikakutana nao, na walinijua wakati tulikuwa tunavuta bangi, walinijua wakati tulikuwa na dance kule Breakpoint huko Webuye. So na ile mchezo mchezo tu nikaona nakuja, hey, na unajua bado walikuwa wananifahamu kama mayai moto moto tu bado. Sasa these people wanakuja tu na mchezo tu na ile mchezo tu ya zamani. So nikawa nawaambia kwamba wapendwa, mimi nafurahi kuwaona nyinyi, na furaha yangu kuwaona nyinyi huku mnastahili mjue hivi. Mungu amewatoa huko akawaleta huku kwa sababu pengine Mungu ana kusudi ya kukuja kutransform maisha yako pande hii. Kwa maana yale mazingira ya huko nyumbani Mungu aliona tu yamewaathiri. Na sasa kwa sababu nyinyi mmetoka huko mmekuja huku, ingebidi tuanze kuishi maisha mapya, tuanze kuishi Sasa ile tabia ya nyumbani msiilete pande hii. Na nikawashuhudia, nikawapatia mfano wa Abrahamu na Lutu. Unajua wakati Mungu anamwambia Abrahamu toka kwa ile nchi ukuje kwa ile nchi ambayo nakupatia, anaenda na Lutu. Sasa nikawa nawatolea mfano nikawaambia ni kama Lutu alikuwa ni mtoto ya bakoki yake. Na unajua mabakoki wanapendanga kutembea pamoja sana. So nilipokuwa napatia ile mfano wakacheka wakaanza kufurahi, ndio nikaona wamekuwa attention, wanaanza kusikia. Nikawaambia sasa imepaswa wakati mwingine venye mko hivi huko nyumbani nilikuwa naonanga mnakuanga tu wanne wanne watano hivi. Na tena mmekuja huku. Huku sio huko. Na nikawapatia mfano nikawaambia kwamba hata venye mko hivi kuna mwenye anafanyanga kazi yake na pesa zake anaenda kufurahisha wengine, pewa pewa pewa. Na kuna yule mwingine mwenye anatumanga 200 nyumbani ananunua kuku. So utapata kwamba huyu anafanya maendeleo lakini anakunywa zako, analewa na zako. Utakuwa namna gani? Bado hautaendelea. Nikawaambia kwamba inabidi sasa mtafute Mungu. Kwa maana mkitafuta Mungu mtabadilishwa, mtafanywa kuwa wapya. So ninamaanisha nini? Wapendwa, kule nyumbani tulikotoka huko kuna mambo mengi, na hayo mambo yalikuwa yanatuzuilia. Ilikuwa ni kama milima, ilikuwa ni kama miiba, hata hatungeweza kujua upendo ni nini. Nakumbuka wakati hata nilipokuwa kwa mjomba yangu, wakati nilikuwa kwa wajomba huko ujombani, kuna wakati fulani njaa ilikuja sana. Sasa mimi kwa sababu mimi nilikuwa ni mtoto wa kuku na kukaa kama kukaa hawangeenda huko matanga zile nyakati waweze kukula githeri wabakishe kwa karatasi, wabeba wakuje tukule, maybe tungelala hivyo. Lakini unapoangalia kwa mjomba, kwa sababu hao ni watu wako na nguvu, amejaribu amepata kitu, angejisanya pale na chakula na watoto wake pale wakule tu, na sisi tunaangalia kwa sababu sisi ni watoto wa wasichana. Bwana Yesu asifiwe. So ile mazingira ilituadhiri, na sasa hiyo mazingira kwa sababu ilituadhiri, na sasa sisi tumeshakombolewa na Mungu ametutoa huko, ameturudisha. Na hata pengine kukuja kwako Nairobi na kujiunga na haya madhabahu ni ili tu kwa sababu Mungu akukutanishe na mjumbe wa ile agano jipya,
Ndio.
akuonyeshe upendo wake, akuunganishe na ndugu wenye wako na upendo, akuunganishe na dada wenye wataweza kukuza maono yako na destiny yako.
Amen.
So kwa sababu Mungu anakufahamisha hayo, nawe mimi na wewe ndugu, inafaa nasi tuwe na ule ufahamu na tuwe tayari tukijua kwamba nyakati hizi ni nyakati zilizo ngumu, nasi tusiendelee kuwa kama wale watu ambao watakosa upendo. Tusikuwe kama wale watu ambao bado tu wale watu wa dini wenye Biblia inazungumzia, wenye nani anazungumzia. Unajua hao watu walikuwa ni wapumbavu kiasi gani? Atakupata kama wewe ni Mkristo ambaye uko original ama fake. Si moto, si baridi, si baridi. This one is the last days, wapendwa. Ni vema tujiweke vizuri. Tujiweke vizuri. Wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Na ndio naona wakati mwingine unapataka kwamba kuna vikundi vikundi zimeanza kuja kanisani. Unapata kwamba Brother Soita ako na kikundi yake, Brother Nyongesa ako na kikundi yake, nao Pastor Benjamin ako na kikundi yake, nani ako na kikundi chake. Hiyo kamati mnapanganga nini kwa hiyo kamati yenu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnapanganga nini na mnaongeleanga nini? Najua Paulo anasema kwamba msije mkasema, akasema kwamba kuna mwenye alipanda. Sijui basi nasemaje. Paulo sijui alipanda, Apolo akatia maji. Sasa hii ni gawanyiko. So unapata ni kwa sababu ya kitu fulani, sasa wewe unaanza kujitenga na unaanza kutengeneza kakundi fulani hapo, na mambo yenye mnajadiliana si mambo hata mzuri mzuri.
Si mambo ya kuinua utukufu, si mambo ya kuleta utukufu kwa Mungu. Wapendwa, imepaswa tujue kwamba nyakati hizi ni za mwisho. Na nyakati hizi za mwisho, kukuja kwake Yesu Kristo, yeye atakuja kuchukua wale watumishi wake ambao hawana lawama ama hawana mawaa. Na hebu kwanza kuna kitu kizuri hapa. Luke chapter number 13. Kuna kitu ambacho Yesu anazungumzia hapo. Luke chapter number 13 verse 22.
Inasema Yesu aliendelea na safari yake kwenda Yerusalemu, huko akapitia mijini na vijijini akihubiri.
Amen. Hivyo tu. Naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Yesu yani ilikuwa ni maisha ya Yesu na ilikuwa ni nature yake tu. Kwa sababu alijua hana wakati mwingine, na ile wakati yenye alikuwa nayo tu ilikuwa tu ni kupita kwa miji. Akikutana na Soita anamwambia Soita tu, hizi nyakati ni za mwisho. Anaenda kwa kijiji. Akifika hapa anakutana na brother wetu Nyongesa. Nyongesa, this one is the last days. Tubu, ufalme wa Mungu umekaribia, umekaribia. So katika hiyo safari Yesu Kristo, akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Verse 23 nasema hivi. Mtu mmoja akamuuliza, akamwambia, jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Jitahidi kuingia kwa mlango ulio mwembamba. Unajua huyu jamaa, yeye ni yule mtu mwenye alikuwa amesahau. Alikuwa na Yesu, pia alikuwa amemfuata Yesu. But the problem akawa kwamba ameona sasa hao wanafunzi, akaona kwamba wakati Yesu Kristo amekuwa na crusade hapo, watu wanaume peke yake wamekuwa ni 5,000. Ni wengi sana. Hata mikate walikula wote pamoja. Hata samaki walikula wote. Lakini sasa the problem ile sasa kwa kusafiri kwenda kuhubiri sasa kufuata Yesu, ni kama sijui alikuwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mwingine tunajionaga kwamba wakati mwingine maybe umepewa neema tu hapa. Maybe umeona hapa maybe uko na kasauti kazuri ka kuimba. Sasa unaanza kusema sasa mimi tu peke yangu ndio sasa, yaani wakisema ati praise and worship kwa kujeni kanisani mapema. Sasa ni mimi tu peke yangu niko mapema na tunakuanga wengi. Yaani hata meeting wakiita meeting ya praise and worship tuko tu wengi. Lakini sasa wakisema tukuje kanisani mapema, ninakuja tu mimi peke yangu.
Peke yako.
Yesu akamwambia jitahidi. Jitahidi. Kumbe si shida yake, shida yenye alikuwa nayo ni kwamba yeye akaze mwendo aweze kuingia, ajue ni ataweza kuingia katika ule ufalme wa Mungu. Praise the God. Na ndio unaona kwamba kanisa sasa unapata kwamba mahali kama hapa viongozi, na hata unapata kwamba sisi ambao tunasema tumeokoka, ati sasa ati kwa sababu brother Soita alichelewa kuja kanisani, sasa next Sunday utachelewa sana. Jitahidi ndugu, dada, jitahidi.
Ndio.
Juu hii hukumu mimi nitahukumiwa kama mimi tu, na wewe ni kama wewe tu. So Yesu alikuwa anawafundisha. Unanielewa? Yeye yani kawaida yake alikuwa anawafundisha. Na kuwafundisha huku ni kana kwamba alikuwa anawaonya. Ili ile siku anasema ile siku yenye atakapo sasa. Hebu tuendelee hapo, kuna kitu inasema hapo, inaongezea hapo verse 24. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango, mkisema, "E Bwana, tufungulie." Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Atasema siwajui. Tena Yesu yani imagine Yesu ananiambia brother Soita ati mimi hanijui, Yesu hanijui. Na ndio venye najisimamanga hapa naomba na sauti kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio venye nasimamanga hapa naomba hata kwa nini? Halafu sasa Yesu ananiambia ati hanijui mimi.
Sababu hata sababu inafaa kweli nilalamike. Nimwambie kwani Yesu wake umeiacha wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajua anasema hivi, anasema siwajui. Ndipo mtakapoanza kusema tulikuwa na kunywa. Ndipo mtakapoanza kusema tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Yes. Pastor Simiyu. Sasa mimi na imagine sasa kwa ule ufalme wa Mungu sasa. Sasa huku ni kwa yule tajiri na huku ni kwa Lazaro. Sasa naanza kuimagine sasa Pastor Simiyu yeye ako huku kwa Ibrahimu. Alafu sasa mimi niko huku kwa Lazaro, kwa tajiri. Pastor Simiyu, unajua hata mimi nilikuwa mshirika wako. Pastor. Haleluya.
Amen. Kalilangwa.
Ni wakati umefika ni wa kujiangalia wewe personal. Unajua sisi kuhubiri injili tutahubiri kwa sababu tumepewa tu hii assignment ya kuhubiri. Na hii kuhubiri, mahubiri yatahubiri inijenge mimi, nibadilishe mimi, na ikujenge wewe, ikubadilishe wewe.
Ndio.
Ama ikubadilishe wewe na mimi nikikosa kubadilishwa, kila mtu atabeba. Hiyo andiko imesema aje? Hiyo nini? Revelation. Kila mtu kazi yake atalipwa kulingana na kazi yake. So hawa walifikiria ati sasa ati venye Yesu Kristo anapita kwa njia akiwafundisha, sasa ati wako na ati sasa wanajua sasa tulikuwa Jesus Fellowship na hata tuliimbanga sana. In fact wakati tulikuwa tunasifu na kuimba watu walikuwa wanalia machozi. Na ndio ikawa nilikuwa nasimulia na ndugu yangu fulani kwa hii kanisa tu. Nikamwambia kuna mahali tulienda pastor akahubiri injili, watu wakaanza kulia kanisani. Sasa pastor akawa na nguvu sana ya kuhubiri injili. Sasa tulipotoka kanisa imeisha, ibada zimeisha, tukatoka pale nje. Sasa pastor unajua kuna nguvu, akaenda kumsalimia yule ndugu pia mwenye alikuwa analia kanisani mmoja wale, akakuja. Akasema, ndugu, Bwana Yesu asifiwe. Naona ni kama injili imekuguza sana. Akasema, pastor, wacha nikwambie, wakati nilikuona pale mbele ukitembea ukihubiri hivi, mimi niliona hizo ndevu zako hivyo nikakumbuka mbuzi yenye ilikula mahindi yangu, na hiyo mahindi nilikuwa nimekopa.
Unaona?
Nilikuwa nimeenda nikakopa loni mahali tu na nikakodesha hiyo shamba, lakini sasa mbuzi zikakula mahindi yangu zikamaliza. Sasa wakati ulikuwa unapita naangalia ndevu zako nakumbuka hizo mbuzi.
Na sura.
Analia.
Sasa ni kila mtu, wewe unaweza fikiria
Analia ya Mungu.
ameguswa.
Kumbe analia kwa shida zake.
Hiyo ni ukweli.
Sasa Yesu yeye kazi yake tu anawafundisha tu. Na unajua, na hapa wacha nikwambie, hapa tunahubiri injili na hatutakutandika ubadilike.
Viboko.
Hatutakuchapa ubadilike. Na hatutakuja tukibisha mlango tukubebe tukulete hapa kanisani mapema. Ni wewe mwenyewe na Yesu.
Ni Yesu.
Na ndiye anasema kwamba ndipo mtakapoanza kulia, ndipo mtakapoanza kusema tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomuona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Nanyi wenyewe mmetupwa nje. Ni wakina nani sisi? Ni wakina nani sisi? Najua mimi naambianga watu, na unajua mimi siwezi choka kusema. Especially na hata haya maneno yenye mimi nasema, ukisikia tu nikisimama hapa nikianza kuhubiri, na tukanga mahali sasa nikianza kufikiria sasa mimi ni brother Soita. Nilikuwa nakemea ama naanza kuambia ndugu fulani kwa ajili ya jambo fulani, na huyo ndugu maybe ananionea mimi. Si ati nakuanga nakwambia wewe, nakwambianga yes. Si ati nakuanga nakwambianga hivyo yes.
Lakini nikienda mimi mwenyewe, nikifika mahali sasa, nikikaa, nikianza kufikiria sasa kukuja kwake Yesu Kristo, ninabaki kutubu kwa ajili ya mimi mwenyewe. Ninabaki kujiangalia mimi mwenyewe. Kwa sababu isiwe wakati kwamba mimi nilikuwa naangalia makosa ya Kilea na unyonge wa Kilea, na mimi nikakuwa mnyonge zaidi kumshinda yeye. Isiwe kwamba, na ndio naona Galatians chapter number 6 inasema kwamba tuwe waangalifu na tuwe wa kuonya katika roho ya upole. Ni vizuri tujiangalie. Ni vizuri tujiangalie. Nikimalizia katika mstari wa 29 to 30 nasema, nao watakuja watu toka mashariki na magharibi na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Yaani unapata kwamba yule mtu mwenye ulikuwa unadharau, unaona kwamba maisha yake kweli hawezi badilika kabisa. Yule mwenye hata wewe mwenyewe ukiangalia wa kijiji chenu, yule tu mwenye unadharau tu pale kwa plot, yule mwenye unaangalianga tu hapa kanisani unasema sasa hata huyu kumbe hata unaona kwamba huyu mtu utapata kwamba Biblia inasema tu vizuri, unapata kwamba ameketi chakulani pamoja na Yesu. Yule mwenye ulidharau ukasema sasa huyu hata kwanza kanisani, nakwambia huyo sasa amekaa chakulani na Yesu. Ni kwa sababu gani? Wakati alipewa ufahamu, wakati aligundua kwamba mjumbe wa agano jipya ametumwa, na akakataa yale maagano ya zamani, akaingia kwa maagano mapya na Yesu Kristo, na akatunza maagano, akatunza uhusiano wake na Mungu, akaendelea kumfuata Mungu, akaendelea kuishi maisha, yani akaanza kuexperience raha yenye iko ndani ya Yesu Kristo, na akaloweshwa na Yesu Kristo, akasema mimi nitamfuata Yesu. Biblia inasema watatoka mbali na watakuwa mezani na Bwana. Haleluya. Mimi nilienda, tulikuwa Homa Bay. Nikaona kijana mdogo sana alikuwa anacheza keyboard. Na mimi nikawa najiuliza, pengine huyo kijana ni mdogo tu. Na mimi maybe kwa kanisa nikiokoka pengine ninachukua kama miaka tuseme 5. Ni nini huwa na participate nayo? Sasa unapata kwamba vitu kama hizi ziko tu hapa. Kuna kazi nyingi ya Mungu hapa ndani mingi. Unapata kwamba mtu hauna haja na kushughulika naye. Kuna mambo unafaa ufanye. Hata hii kanisa inakaa, especially hapa. Mimi naambia mke wangu kama ningekuwa naishi Mlolongo hapa, mimi kwa hii kanisa ningekuanga mapema asubuhi ndio niende kazi. Tena ningekuanga hiyo saa 7 hiyo ningekuanga hapa. Nifanye maombi ndio tena nitoke tena jioni, tena jioni hapa. Kwa sababu opportunity iko. Na hiyo opportunity wakati iko, wewe unakosa kuitumia vizuri. Kwa sababu wewe ni mzuri sana. Na tena wewe hauna kiherehere kama Brother Soita. Umetulia sana. Sasa kwa sababu wewe hauna kiherehere kama Brother Soita, umekaa tu umetulia hivyo. Hakuna kitu nataka kufanya. Sasa na Brother Soita na yeye naye na kiherehere yake ametoka huko. Na kiherehere yake saa hizi, unajua mimi nashukuru Mungu. Jana neema ilitosha nikaunganisha hizi. Na niliambia niliweka moto hapo nikasema ikiungua Mungu nisaidie ziungue. Unanielewa? So sasa unaona na hata nilikuwa naambia mke wangu asubuhi. Kwanza mke wangu ndiye ameniambia asubuhi, na baba jana ulijaribu. Uliunganisha hiyo nini? Nikamwambia wewe acha kusema hivyo. Nikamwambia unaona hiyo keyboard? Natamani tu vidole yangu ni unaona vile pasta anafanyanga du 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 du. Hapo ndio kiherehere yangu inani. Lakini wewe mwenye umekaa hapo miaka mingi, wewe ni mzuri. Na unaanga kiherehere wewe ni mzuri sana. Wewe ni mzuri sana. Lakini kumbuka kwamba Biblia inasema kwamba nao watakuja watu toka mashariki na magharibi na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama wako walio wa mwisho watakuwa wa kwanza.
Na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Acha Mungu awabariki.
Amina.
Yesu anakuja.
Yesu Kristo, makofi mazuri. Alafu usisahau hayo maandiko ni kali sana. Anasema wa mwisho watakuwa wa kwanza, nao wa kwanza watakuwa wa mwisho. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa swali naweza tu nikuulize saa hizi, wewe ni namba ngapi sasa hivi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu hesabu ya Mungu is very very challenging. Na mimi nikisikia hiyo huogopa sana. Maanake anasema wa mwisho ndio watakuwa wa kwanza. Sasa wewe ni wangapi sasa hivi unapokuwa hapa? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua nina hofu sana ikiwa ninaweza kuwa wa kwanza hapa na huko niende niwe wa mwisho, ni aibu sana. Na vile ulikuwa unaonekana unafanya kazi nzuri, lakini hiyo siku imefika na amesema anakukana, anasema hata mimi sikujui na wala sikutambui. Sasa itakuwa aje? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikakumbuka niliona sinema moja ya Nigeria. Wakati mwingine si makosa kuangalia hizi vitu, maanake unaweza kujifunza kitu kipya pale. Huyu ni mchungaji kama Benjamin ambaye alikuwa anahubiri kabisa injili mpaka miujiza inatendeka. Sasa kando na ile kanisa yake across tu kulikuwa na bar, watu walikuwa wanalewa pale. So yeye mchungaji akiwa hapa anakemea mapepo, anaamrisha mapepo yaende kwa ile bar. Bwana asifiwe sana. So anakemea mapepo itoke kwa watu, lakini ingie kwa wale wako kwa bar, wale wanalewa, iingie huko. Unanipata vizuri? Sasa sikiza. Siku ya kiyama ikifika, unajua wale walevi walikuwa wanamjua huyu pastor vizuri sana, ingawa hawakumpenda kwa vile alikuwa anafukuza mapepo ikienda kwao. Tunaona sasa. Sasa ile siku ya kiyama imefika, siku ya mwisho. Jambo la ajabu, hao walevi wanajikuta wako motoni na wanaona huyo pastor pia ako motoni na wao. Sasa wanamuuliza, na wewe pastor umekujaje huku? Na wewe ulikuwa unakemea mapepo ukielekeza mahali tuko. Sasa kama ndio utajibu. Bwana asifiwe sana. Jitahidi mtu wa Mungu, mahala ulipo ni neema ya kipekee umepewa. Bwana asifiwe sana. Usithubutu kurudi nyuma, weka gia ya mbele. You know we Christians, we only have one gear. That is the forward gear. We don't have a reverse gear. Mwambie jirani hatuna reverse gear. Mwongeleshe kidogo tu, mwongeleshe, hakikisha amecheka kidogo. Mwambie wacha hizo, sisi hatuna reverse gear. Mwambie ukianza safari hapana rudi nyuma, hapana angalia nyuma, utafanyika kama mke wa Lutu, utakuwa nguzo ya chumvi. Wacha hizo. Bwana asifiwe sana. Safari hii ukishaianza, hata ukapenduka ukaona mazuri namna gani na ukayatamani namna gani, hayo uliacha, sio yako tena. Wewe songa mbele na yale Mungu amekuitia. Bwana asifiwe sana. Ujue majaribio ni mengi na shetani atafanya vyovyote vile mpaka akupumbase. Kwa hivyo wewe usiangalie yale shetani anaonesha, angalia yale Mungu anaonesha ni yapi. Bwana asifiwe sana. Angalia yale Mungu anakuonesha. Wakati huu huenda isiwe mzuri, lakini Mungu ana sababu, hawezi kukupatia kibaya. Lakini ya shetani huanga anapendeza macho, ukiyaona unatamani, unasema mimi ndio nafuata hii njia. Lakini mwisho wake maandiko yanasema nini? Kunayo njia ionekanayo nzuri sana machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wa hiyo njia ni uharibifu. Kwa hivyo chunga sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitabu kile alichokisoma cha Ufunuo 10:22-12 imenibariki sana. Na anasema tazama mimi naja upesi. Sasa shika sana ulicho nacho. Bwana upesi. Sasa wewe shika sana ulicho nacho. Naja upesi sana. Shika sana ulicho nacho. Sasa swali ni una nini basi? Bwana asifiwe sana. Maana kasemi kila hakuna. Naja upesi. Shika sana ulicho nacho. Swali ni una nini basi? Ni nini hicho ambacho anakwambia ushike sana? Maana anasema naja upesi. Shika sana ulicho nacho. Sasa uko na nini? Na Kila mtu kulingana na kazi yake. Shika sana ulicho nacho, maanake anakuja kumlipa mtu, kila mtu kulingana na kazi yake. Anakuja kupeana ujira. Bwana asifiwe sana. Anakuja kufanya nini? Kupeana ujira. Sasa atakupa ujira kwa sababu ya kazi gani? Bwana asifiwe sana. Katika huduma huu, katika Ukristo wako na katika maisha yako ya Ukristo, ujira wako utakuwa kwa sababu ya nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua wengine wetu hiyo siku itakuwa ya aibu. Unajua hiyo? Did you know that kuna wakati unaweza kufanya kazi na ukakosa mshahara? Unajua hivyo kweli? Unaweza kufanya kazi mzuri sana lakini mshahara ukakosa. Nikushangaza. Huko kwetu wakati kama huu ni wakati wa kuvuna mahindi, si ni kweli? Wengi wamevuna vuna, wa mwisho mwisho wako wanamalizia pia. Sasa katika kuvuna mahindi huko, sijui sehemu zingine, lakini huko kwetu mkienda wakati wamekata yale mahindi, wamekusanya matita matita, sasa ni kuvuna. Mshahara wenu ni hayo mahindi yenyewe. Sijui nyinyi upande mwingine wanafanya aje. So vile mmevuna ikifika jioni, wanapima kwa karai hapo kwamba kwa pesheni, kila mtu anapewa kiwango fulani yake, unaenda naye. Unanipata vizuri? Hata njugu nipo pia. Unapimiwa korokoro moja, korokoro mbili yako, sasa enda. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati mmoja kule kwetu mahindi yakawa mingi sana. Watu wamevuna mahindi na ilikuwa imezaa vizuri, ikaenda mpaka usiku. Sasa ilipofika usiku, kubeba kulikuwa na changamoto. Manake kutoka kwa shamba kupeleka kwa boma ya wenyewe na kuweka kwa store. Sasa usiku ule watu wanang'ang'ana na magunia kubeba, wanapeleka, wanabeba, wanapeleka, wanabeba, wanapeleka. Kumbe kijana mmoja alikuwa mjanja zaidi. Sasa yeye alikuwa anachukua ile matawi ile ya mahindi ile imetolewa, ndiye anaweka kwa gunia, anaogopa uzito wa mahindi. Sasa anaweka zile matawi ndiye anabeba. Mzito, mzito, kumbe ni ile matawi, hakuna uzito pale. So mara ya mwisho akiwa amebeba zile matawi yake, wakifika kwa boma sasa wanataka kuweka kwa store. Mwenye boma na mwenye mahindi anasema, msiweke hayo kwa store. Sasa ile mmebeba ndio yenu, mshahara yenu, endeni nayo nyumbani. Unanipata vizuri? So ile ya mwisho fanya namna gani? Hiyo ni yako, enda nayo. Sasa kama ni wewe utafanya, nenda nyumbani na matawi zako hapo, sijui Zakaria ama kitu gani. Bwana asifiwe sana. You missed it. And that is how when we are not very careful, we're gonna miss these things because of what we are doing. Bwana asifiwe sana. So mimi nakuuliza swali, if God is coming to pay us, kutulipa, atatulipa kwa sababu ya kazi gani? Soma hiyo 16 from verse 15.
Kuanzia 15.
Soma hiyo tusikie anasema nini?
Biblia inasema,
Biblia inasema,
basi akawaambia,
basi akawaambia.
nendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema.
That is what we call the Great Commission. Unanipata vizuri? Above all things in Christianity, this is what we call the Great Commission. Don't forget about that. So when you forget about that, you miss it. Biblia hiyo ambayo unasoma ingekuwa yangu ningeweka mstari hapo. Because that is very important. Now read it again.
Basi akawaambia,
Basi akawaambia,
nendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema kwa kila mtu.
nendeni ulimwenguni mwote mkahubiri injili kwa kila mtu. The Great Commission.
Anayeniamini na kubatizwa ataokolewa.
Anayeniamini mimi Yesu na kubatizwa ataokolewa,
Asiyeniamini atahukumiwa.
na yeye Asiyeamini basi hukumu inamngoja. Fikia hapo tu. Kwa hivyo yako ni kwenda kushuhudia wema wa Mungu. Now it is about this person ambaye unamshuhudia afanye decision, either aokoke ama awache. Kwa hiyo akiokoka heri yake, maana atauona uzima pamoja na wewe. Akikataa hukumu ya mngoja. Kwa hivyo yako wewe ni kwenda kuyafanya mapenzi ya Mungu na yeye pia aifanye sehemu yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana kwa hii church tunasema kila mmoja wetu ni mwinjilisti. Usimwache mwenzako ameteseka, ameomboleza, amelia, amesumbuka, na wewe unaye Kristo ambaye anaweza kusaidia. Uwe mwinjilisti kwake. Na ukishaleta mmoja unamfuatilia, usimwachie pastor, unamfuatilia kuhakikisha anakoma.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama mgeni tulikuwa naye jana akiondoka, imagine amenipatia mtu mmoja member wa hii church, akasema, "Pastor, fuatilia huyu na unipe ripoti zake vile anaendelea." Nikastuka sana. Akasema, "Ufuatilie huyu kabisa na unipatie update zake vile anaendelea mpaka mwisho." Ili listua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili listua. Na unajua alikuwa ameenda, amefika kwa barabara na amerudi tena. Amerudi. Anakuja purposely kwa mtu mmoja. Let me tell you something. Do your part and allow God to do his part. Don't fear to do your part because anasema when you fear, atakaye nionea haya, Biblia inasema hata mimi nitamwonea haya siku hiyo inapofika. So when you fear to testify about the living God, about Christ Jesus, then Christ Jesus will also fear to testify about you. So don't fear, because it is not about you. When you testify na watu wakukatae, it is not your problem. You've done your part. Go away in peace because you've done your part. Bwana asifiwe sana. And now leave the rest to God himself. Sio imekuwa mzuri, si imekuwa ya baraka. Kwa Mungu umeshika hiyo. Tazama naja upesi na malipo yangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kwa kazi yake. Tazama naja upesi na ujira wangu mkononi. And behold, I come quickly, and my reward is with me, to give every man according to his works. I'm coming to you, and my reward with me. Mlipa kila mtu yale aliyoyatenda. So kama ni leo hii angekuja today. Sasa hivi Benja akimaliza tu kuhubiri anaweka chini mic na ndio huyu amefika. Angekulipa kwa sababu gani? What is this ambayo unaweza kusimama mbele ya Mungu useme hakika this is what I've